Hello class, my name is Robert Henry Kalimagasi. Welcome again. And today we discuss about the topic which called digital marketing. And now today in digital marketing we discuss about two things. First of all is definition and the meaning of digital marketing, and then we discuss about the types of digital marketing. So let us continue. Okay guys, let us to know about the meaning of digital marketing. As you know, the world changes, the technological of the world change up to the digital. So as a marketer, you should go to digital system. This is a very clear and simple definition about the digital marketing. It says this refers to the use of internet to reach consumers. You're supposed to have an online, you're supposed to use internet in order to reach your potential customers. This is the first definition. And second definition say is the use of the internet or mobile device or social media or search engine and the other channel to reach consumers. This is the second meaning of digital marketing. Also, the third definition of digital marketing is a broad field including attracting customers via email, content marketing, search platform, and the social media platform. So, as I said, this is it, the one definition, second definition, and this is third definition about digital marketing. Let's explain in Swahili language. Digital marketing, masoko ya kiteknolojia ya kidigitali, yani kwa ulimwengu wa sasa ambao tunao. Definition ya kwanza hapa imekwambia refers to use internet in order to reach consumers. Yani unapaswa kwamba ni matumizi ya internet kwa ajili ya kuwafikia wale consumers. Unavyotumia internet kuna platform nyingi sana ndani ya utumiaji wa internet. Kuna social media humu ndani yake. Unaweza ukatumia internet ambao unakuwa connected. Unavyokuwa kuna msemo unasema kwamba unavyokuwa connected kwenye mtandao, yani unavyokuwa connected ukawa pale online, unakuwa una uwezo wa kuwafikia watu milioni 30 kwa dakika moja. Yani kunakuwa kuna watu milioni 30 kwa muda huo ambao mnatumia internet kwa wakati mmoja. Kwa unavyotumia internet inakuwa ni rahisi kuweza kuwafikia hao wateja wako kwa muda huo, na ndio maana inaitwa digital marketing. Yani haina haja wewe ya kutoka hapa na kwenda nje hapo kujitangaza kwamba unauza kitu gani, ila tu kupitia internet yako pale ambapo umekuwa connected tayari unakuwa una uwezo wa kuwafikia watu milioni 30 kwa wakati mmoja. Ndio maana kwamba the use of internet to reach consumers, kwa sababu tayari wateja wanapatikana ndani ya internet. Na hii ya pili pia nakwambia is the use of internet, yani lazima utumie internet. Mobile device. Mobile device ni kama simu zetu hizi ambazo tunatumia, smartphone, Android hizi ndio mobile device. Yani kupitia simu yako pia unaweza ukawafikia wateja. Social media, social media ndo nazijua, Facebook, Instagram, Twitter, LinkedIn, hizi zote ni social media. Pia search engine, search engine nazijua ni kama Google, Bing na zingine zote, and other channel to reach consumers. Kwa zote hizi zinatumika, internet, mobile device, social media, search engine and other channel ambazo wengi tunazifahamu, ili uweze kuwafikia nani? Consumers. Kwa haina haja ya kwenda sehemu kukaa au kufanya nini tu kusubiria wateja, ila tu ukishakuwa na mobile, nikishakuwa na digital marketing tayari unakuwa upo na uwezo wa kuwafikia wateja kwa kupitia hizi njia zilizokuwepo hapa: mobile device, social media, search engine and other channel, ili order kuwafikia nani? Wateja wako. Hii ni maana ya pili ya digital marketing. Na maana tatu anakuambia ni kwamba is a broad field including attracting consumers or customers via email, content marketing, search platform na social media. Ni vile vile, yani maana ni ile inajudia kwamba hii ni ile nani broadcast zile za utangazaji ili kuweza kuwafikia au kuattract customers kupitia email. Kuna email marketing tutaiona huko mbele. Content marketing, lazima kuwe kuna content ambayo itaweza kumshawishi mteja. Search platform, hizi ndo search engine optimization au search engine marketing. Pia na social media ambazo nimekwambia ni kama Facebook, Instagram na zingine zote ambazo tunazifahamu. Kwa hizi zote tatu ndo maana halisi ya digital marketing by definition. Tunaingia sasa kwenye types za digital marketing. There are so many types of digital marketing, but for today we can discuss about 5 digital marketing and others we can discuss in other day. So let us continue about types of digital marketing and let us start with website marketing. By definition, website marketing is a centerpiece of all digital marketing activities. This is online marketing campaign which represent a brand, product and service in a clear, memorable way. Kwamba kwenye website marketing, unajua website, unakuwa kuna website ya kampuni au website ambayo utaitumia First of all inakuwa kwa ajili ya kufanya shughuli zako za kimarketing ambazo wewe kama mfanyabiashara unakuwa unazitumia. Inakuwa na kama ile marketing campaign, kunakuwa kuna campaign fulani kuhusu hiyo product yako ambayo hii website marketing obviously inakuwa siku zote ina represent brand, labda mfano brand Samsung au brand Oppo au brand iPhone. Pia vile vile inakuwa ina represent hiyo product na service ambayo inapatikana kwenye hiyo brand, lakini ni memorable way kwamba mtu anavyoingia kwenye website yako kwamba www.cbe.co.tz.ac.tz, kwamba mule ukiingia obvious unaenda kukutana na vitu vyote vinavyohusu hiyo brand ambayo ipo kwenye hiyo website. Kwa website marketing ni moja kati ya digital marketing activities ambazo zinarahisisha marketing campaign kuweza kufanyika huko. Kwa moja ya types za digital marketing ni website marketing. Hii ni muhimu sana kwa sababu ili inakuwa inarahisishia mteja, anajua nikiingia kwenye website ya kampuni fulani na kwenda kupata vitu vyote vinavyohusu hiyo kampuni kuanzia product offered, service na kila kitu. Pia types ya pili nakwambia pay per click. Pay per click advertising enable marketer to reach internet users on a number of digital platforms through paid advertisement. Hii paid ads ni paid advertising. Yani pay per click inakuwa inamwezesha marketer kuwafikia wale internet users kwa muda huo, kwa sababu unapokuwa online tayari kunakuwa kuna users wengine ambao wapo online. Kwa pay per click inakusaidia kuweza kufikia ile number of customers au number of internet users ambao wapo online kwa muda huo kupitia hiyo pay per click nini advertisement, kwamba marketer can set up pay per click campaign on Google or Bing, Facebook, Twitter, etc. and show their advertising to people searching for the terms related to the product or service. Kwa muda ule ambapo online users wale au internet users wanapokuwa online na wewe ukaiset pay per click program yako au pay per click campaign yako, kwamba mimi nikiwa kama internet users nipo online kwa muda ule, kunakuwa kuna some advertisement au some advertising paid zinakuwa zina show pale kwenye screen yangu ya simu au screen yangu ya laptop, na once nitakapokuwa nimepay, basi obviously ile tangazo litashow kwenye screen yangu, na ndipo ambapo nitakapoweza kupata huo ujumbe ambapo wewe umeukusudia mimi unifikie. Yani wewe marketer umekusudia kwamba ujumbe wa hii product yangu, hii bidhaa yangu iweze kumfikia mtumiaji wa internet. Unaweza ukawa unijui na mimi sikujui, lakini once usha set pay per click campaign kupitia Google au kupitia Facebook au Twitter au Instagram nini YouTube, obviously itanifikia mimi kwa sababu pale mimi napokuwa tayari nipo online, tayari tunakuwa connected with each other. Kwa hiyo ndio pay per click ni moja ya types ya digital marketing. Na types nyingine ya tatu ni content marketing. Anakwambia the goal of content marketing is to reach potential customers through the use of content. Content is usually published on a website and then promoted through social media, email marketing, search engine optimization and pay per click campaign. Kwanza content ndo kitu ambacho kinamvutia nani? Kinamvutia mteja. Huwezi ukawa unauza bidhaa yako haujui content au content nzima nzima ya hiyo biashara ya hiyo product yako. Lazima ujue kwamba mfano mimi nauza labda nauza simu. Kwa unajua kwamba simu obviously ni kifaa cha mawasiliano ambacho kinaunganisha watu mmoja mpaka mwingine katika kuchati, kuongea na kuwasiliana na kila kitu. Kwa hiyo ninavyokuwa ninapoenda kuandaa tangazo langu la simu, lazima niweke pale content ambayo itamvutia mteja yoyote ili aweze kushawishika na kuweza kununua na kuitumia bidhaa yangu. Kwa hiyo content marketing kama nilivyokuambia, lengo zima la content marketing ni kuwafikia potential customers ambao hiyo content inakuwa published kwenye social media kama Facebook, Instagram, Twitter, Instagram na Facebook na vingine vyote. Pia inakuwa na pia inaweza ikawa published kwenye email marketing. Tutakuja kuona baadaye kwa email marketing ni nini. Pia kwenye search engine optimization au pay per click campaign ambayo nimesemea hapa kwamba unakuwa una set nani yako content yako ambayo inakuwa ina display kwa internet users, wanakuwa wanaona kwamba kampuni fulani au tangazo fulani linakuwa limekusudia kututangazia product fulani. Kwa hiyo pia ni content marketing ni moja ya types za digital marketing. Pia aina nyingine ni social media marketing. Social media marketing ambayo the primary goal of social media marketing campaign is brand awareness and establishing a social trust. Kwenye social media marketing kwamba hapa sasa tunakuwa lengo zima ni brand awareness and establishing social trust. Ndio maana tukaita social media campaign kwamba kampuni lazima kwanza ifanye brand awareness, yani brand iweze kujulikana ama kutambulika Kwa nani? Kwa consumers au kwa customers, kwa internet users, kwamba unaanza sana kwenda kuitambulisha brand yangu, brand yangu ni mpya sokoni, natumia social media marketing ili watu waweze kuifahamu na vile vile kuweza ku establish social trust, jamii iweze kuniamini. Kwamba unaambiwa kwamba brand ambayo ikiwa bora ni brand ambayo inajiuza yenyewe, kama ilivyokuwa Coca-Cola. Huwezi kutumia nguvu kubwa kuipromote brand ambayo tayari jamii inaiamini kwamba brand fulani ni brand bora. Mfano labda kama watu wanasema simu za Oppo ni simu zenye security nzuri, zenye napiga picha nzuri, kamera kali nini. Kwa tayari ile ilikuwa ni social trust, yani jamii tayari wenyewe wanaiamini na wanaiamini kwa sababu tayari before yao walishafanya nguvu nyingi katika kubrandi kampuni yao, kwa hiyo imejulikana tayari, inakuwa obvious, yani mambo yanaenda yenyewe kama yalivyo. Brand ikiwa bora huwaga obvious inajiuza yenyewe. Pia nakwambia as you go deeper into social media marketing you can use it to get as a direct sales channel. Kwa pia social media marketing ukigo deeper zaidi, yani ukienda, yani ukiingia ukichimbua zaidi inakupelekea kuweza kuwa na direct sales channel, yani yenyewe inakuwa obvious inajiuza kwa sababu tayari mwanzoni ulishafanya brand awareness na uka build trust kwenye society. Na aina ya mwisho kwa leo ya digital marketing ni affiliate marketing. Affiliate marketing is a type of digital marketing ambapo influencers au company inakuwa ina employ mtu kama third party ambaye anakuwa obvious analipwa kwa commission kwa ajili tu ya kuipromote ile kampuni kutokana na mauzo atakavyoenda, na hivyo na yeye ndio different atakavyokuwa analipwa. Kwa kwenye affiliate marketing, number this type of digital marketing, influencers promote other people product and get commission every time by sales is made through a product. Kwa kupitia the way unavyokuwa unaipromote product ya kampuni fulani, wewe ambaye influencer au wewe ambaye ndo mtu unahusika na hicho kitu unakuwa paid through commission, kwa sababu tayari unakuwa una act between kampuni na customers, unakuwa kama agent, una affiliate ile kampuni ambao unasema mfano mkubwa ni Amazon. Ama unaambiwa Amazon have affiliate program that pay out of million dollars per month to website that they sell their product. Kwa Amazon ana website nyingi sana kwenye platform yake, ambapo hizo website zinaitumia Amazon kama platform ya kuwafikia wateja wake. Kwa Amazon anakuwa na act as affiliate market kwa ajili ya kuwafikia million customers in the world, na mwisho wa siku anakuwa anapata million dollars kwa kupitia hiyo program. Kwa leo tumeweza kuona aina tano za digital marketing, zimebakia kama aina mbili tatu hivi ili tuweze kuzimaliza zote. Katika kipindi kijacho tutaendelea na challenges na importance na kila vitu vyote kuhusu digital marketing. Hapa ni mwanzo tu, tutaendelea katika kipindi kitachofuata hapo baadaye.